Katika kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu, wanafunzi wa sekondari ya Matogoro iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Songea wametakiwa kujiepusha na vitendo vya uvunjifu wa amani ikiwemo maandamano. Mkuu wa shule hiyo Mwalimu Ezra Mogera akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya role model iliyofanyika shuleni hapo alikuwa na haya ya kusema.
Mwezi wa 10 tarehe 29 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tunakwenda kusimika viongozi watakao kwenda kutuongoza na kutupa direction ya nchi yetu kwa miaka 5. Tunamchagua Mheshimiwa Rais na kwenda kumchagua makamu wa rais, tunamchagua mbunge, tunamchagua diwani. Ndugu zangu, kitu cha pekee tulicho nacho sisi wana Matogoro na wana Ruvuma ni kwamba kuna makamu wa rais mwingine anatokea hapa hapa, alikuwa mbunge wa Songea, mbunge oye, anaitwa Dr. Emmanuel Nchimbi. Huyu lazima tumsemee, ni wa kwetu. Tukawaelimisha wazazi majumbani kwamba itakapofika tarehe hiyo waende wakapige kura, wakachague maendeleo. Kiongozi anayekuja ni maendeleo, lakini msiende kushiriki maandamano yoyote. Nawakumbusha wanangu, neno la baba ni wosia, si ndio? Msishiriki maandamano yoyote, msije mkatangulizwa afu sisi tukaanza kulia. Tunawapenda sana. Ndio maana leo tunawakumbusha kwamba role model wa kwenu ni wa miaka 10 ijayo, ili mfikie kwenye nafasi hizi tulizonazo. Sasa ukienda kuanza kuumizwa leo utafika huko. Kwa hiyo mkajiepushe na maandamano, mkaelimishe wazazi kwamba uchaguzi ni wa kidemokrasia, waende kupiga kura. Matogoro, ukipata 0 na 4.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya RWIBU Anet Nyanyinde akizungumza na wanafunzi hao alisema.
Naamini kila mtu ana kitu anataka kufanya, naamini ana mtu ambaye anamtamani kuwa kama yeye pia. Basi ni wasii sana, msiache kuweka bidii kile mnachokiamini, lakini pia soko la ajira ni gumu sana huku nje. Kwa hiyo jiwekezeni sana kwenye kusoma, lakini mjiwekeze kufikiria plan B mnapotoka darasani pia. Lakini niwatie moyo, inawezekana kuanza hata hapo mlipokuwepo hapo kwa kufanya kile mnafikiria kuja kuwa nacho wakubwa. Na wale wenye vipaji kama wanaotoka hapa mbele kucheza, niwakumbushe kuwa vipaji ni uchumi. Kwa hiyo vipaji vyenu muendelee kuviimarisha, lakini kikubwa zaidi, kipaji bila nidhamu huwezi kufika popote. Na nyinyi ni mashahidi, mnaona kuna wasanii wazuri wanajua kuimba, wanajua kuigiza, lakini kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu hawasogei sehemu fulani, wanabaki pale pale kila siku. Kwa hiyo kwenye vipaji vyenu, kwenye taaluma zenu, naomba niwaongezee na nidhamu ni muhimu sana, lakini pia msisahau ibada. Sawa? Kila mmoja hapa kwa imani yake asisahau ibada kila anapopata muda, kwa ajili huko ndiko kuna usalama zaidi. Sawa? Unaweza kuwa na kila kitu, unafanya vizuri darasani, kuja kuwa na mfanyabiashara mkubwa, ukawa engineer, doctor, lakini kama huna hofu ya Mungu utafanikiwa lakini hautabarikiwa. Sawa? Kwa hiyo ili ufanikiwe vizuri na ubarikiwe, lazima uwe na nidhamu, lazima uwe unasali, uwe na hofu ya Mungu na juhudi kwa kile unachokifanya. Sawa? Nawapenda, Mungu awabariki. Tunategemea form 4 mwaka huu kufanya vizuri zaidi. Sawa? Kila la heri, muwe na wakati mwema. Msiache kuombeana, msiache kupendana na kuheshimiana nyinyi kwa nyinyi, na wanaowasimamia nyinyi walimu wenu muendelee kuwaheshimu. Hongereni walimu kwa kazi nzuri, nawapenda.
Kwa upande wake polisi kata ya Matogoro Dominic Msangi alikuwa na haya ya kusema.
Tambulisha tena, mimi naitwa mkaguzi wa jeshi la polisi Dominic Isidori Msangi. Na omba kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwalimu Ezra kwa kunipa nafasi ya kuja kuongea na nyie leo katika siku hii ya role model. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, tarafa ya Lembeni. Mimi kwa kabila ni Mpare. Kuna Mpare hapa? Kuna Mpare hapa? Asante.
Ala, very good. Sawa. Masomo yangu ya shule ya msingi mwaka 2007 nilisoma sekondari ya kata ambayo ina mazingira yanayokaribiana kufanana kabisa na mazingira ya shule hii mnaosoma nyie. Tena nakumbuka mimi wakati nasoma nilikuwa nasoma kipindi ambacho ni mazingira ni magumu sana. Tulikuwa tunasafiri umbali mrefu sana. Mtu anaweza akawa anatoka let's say mjini kabisa, anatembea kwa mguu kuja mpaka shuleni hapa, kwa sababu ni shule ya kata. Na kule unavyojua mazingira vijijini, shule inakuwa ni moja hata kama ni shule ya kata, lakini unakuta wanafunzi wanatoka hata kata nyingine kuja kusoma pale. Lakini niliweza kupambana kuweza kufikia hapa nilipofikia hii leo. Nakumbuka sana wakati nikiwa nasoma shule ya sekondari, nilipofika kidato cha pili, nami nilipata nafasi ya kuteuliwa kuwa kiongozi mmoja kati ya viongozi wa shule. Lakini nafasi ambayo mimi nazikumbuka sana, nilizokuwa nazitendea sana haki, ni hii ya hawa makamanda waliosimama hapa mbele. Naomba tuwapigie kwanza makofi. Lakini sisi huwa tunashiriki kwa kipekee sana katika matukio ya kitaifa, matukio muhimu. Kwa mfano, katika sherehe za kitaifa za uhuru, kwa mfano sherehe za muungano, huwa mnaonaga kuna yale magwaride yanapita mbele ya mgeni rasmi, yanacheza magwaride, si mnaonaga eh? Na sisi polisi pale huwa tunakuwa tuna gadi yetu ya wanaume na ya wanawake. Yale magwaride sio kila mtu anaweza akashiriki akafanya. Ni lazima uwe taasisi ya kijeshi kama sisi jeshi la polisi. Kwa kama uliwahi kuangalia mambo kama yale ukavutiwa, ni lazima uwe askari wa jeshi aidha la polisi, jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la kujenga taifa na jeshi la magereza kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio uweze kupata nafasi kama ile. Walio wengi unaweza kukutana na mtoto njiani, huwa wanapenda sana ile act ya kufanya kama anapiga saluti hivi eh? Si ndio eh? Sasa ili uweze kupigiwa saluti lazima uwe ofisa kama mimi. Huwezi kupigiwa saluti kama sio ofisa kama mimi. Sasa unakuwaje ofisa kama mimi? Ni lazima uwe na elimu kwa jeshi la polisi, kuanzia elimu ya degree na kuendelea. Huwezi kupata nyota ya jeshi la polisi kama huna elimu ya degree. Sasa una ndoto ya kuwa polisi, lakini una ndoto pia ya kupigiwa saluti. Ni lazima ujiwekee malengo. Ni lazima ujiwekee malengo. Tunasema kusoma bila kujiwekea malengo ni sawasawa na safari ya kipofu. Kipofu mnamfahamu? Kipofu ni mtu wa namna gani? Sasa kipofu anaweza akapanga safari hapa akasema nataka nisafiri nitoke hapa niende mjini. Ila haoni, si ndio? Atafika kwa urahisi? Ha? Kwa hiyo ili uweze kuwa na, lazima uwe umejiwekea malengo. Wewe katika maisha yako, katika safari yako ya maisha ya kielimu, unataka kuwa nani?